Hello, hello bosses. Habari za wakati huu. Leo hii nimeamua nirekodi video hii fupi niweze kutoa ushauri kwa vijana wenzangu. Ushauri wenyewe ni very simple. Unaweza ukaamua ukachukua hatua ama ukaacha kuchukua hatua. Majibu yote huwa ni sahihi, inategemeana na mtu husika. Katika channel yangu hii nimekuwa nikirekodi video mbalimbali za mafunzo katika channel yetu hii ya PJ Projects, na wengi wamekuwa wakifaidika na mafunzo haya, wengi wamechukulia serious, lakini pia wengine wamechukulia poa, lakini bado maisha yao yako pale pale. Lakini wale waliochukulia serious maisha yao walio wengi yamebadilika, lakini na walio wengi pia maisha yao hayajabadilika, kwa sababu inategemea wewe umechukulia kile kitu kwa umuhimu gani. Kwa mfano mzuri ni mimi, nimekuwa nikitumia YouTube kwa muda mrefu sana. Na nafikiri huu ni mwaka wangu wa 10 nikitumia YouTube, lakini seriously kama mtumiaji wa YouTube kwa maana ya video content creator ni mwaka wangu wa 5. Kwa hiyo nimefanya miaka 5 mfululizo nikirekodi video na kuweka katika channel yangu. So channel hii ina zaidi ya video nafikiri kama si 1200 basi karibia na hapo. Ni kwa nini nimefanya hivyo? Ni kwa sababu niliamua kuwa serious na nikaamua nikasema okay, kwa hii skills nilizo nazo lazima niweze kushare na Watanzania wenzangu, na imekuwa na mafanikio makubwa sana sana sana. Kuna watu wanachukulia simple sana mitandao ya kijamii, watu wanaitumia hovyo mitandao ya kijamii, lakini nataka niwaeleze YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii ni mitandao ambayo ina nguvu sana, hasa hasa katika kukuza biashara yako. Mimi nimekuza biashara yangu actually, nilivyoanza sikutegemea kama itakuwa hivi, lakini asilimia 99.99 ya maisha yangu nategemea YouTube. So YouTube inalipa, YouTube inalipa sana sana. So chukua hatua, kama huwezi basi utafute, tutakuelekeza jinsi ya kufanya. Asante.